Anointing, our ordination. Bwana asifiwe sana. Mungu alitupea mdomo wa kuimba, mikono ya kupiga, tunaendelea na ibada. That is number two. You must walk in your ordination. Number three. Number three. The Bible says in that verse 18, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mtu mmoja, mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu. Identity yako inakuja na angalia vile wanakudescribe. Mbethlehemu aliye stadi, hebu sikia, stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita. Sifa inaendelea, sifa kedekede, wanakumiminia sifa kedekede. Anenaye kwa busara, bado wanaendelea hii mambo yote ni kwako tu. Mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Number three, you must be skillful. You must be skillful. Remember, uko katika mahusiano mazuri na Mungu. You understand your ordination. Now, that star that is in you. Tulisema mafundisho haya ni very wide, tutaendelea nayo mpaka mwaka huu ishe. So when you understand your ordination, make sure that ordination you do it skillfully. Biblia inasema mwana wa Yese aliye stadi, very skillful. If you know you are, you will be recommended. And I'll tell you an example of Joseph. Joseph understood his ordination. That's why he was recommended. Esther the same. Peter the same. Esther had favor. Ndiposa anakuwa recommended. Angalia Paul. Mpaka adui anajua. Anafika mahali wameenda kuomba in the book of Acts. Kuna nabii katika mji huu anaangalia anasema, ai, huyu, hawa ni watumishi wa Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu. So, number 3, you must be skillful. Number four, for you to be recommended. Ndiposa ukaweza kupendekezwa. Number 4, you must be courageous. Lazima uwe shujaa na hodari, mkakamavu. You are steadfast. Wewe ni mtu ambaye uko na msimamo. Ukisema ni hapa, ni hapa. Amana leo uko bright, kesho uko hiyo kanisa ingine inaitwa darkness, siku hiyo ingine uko katika hii makanisa unaenda inaitwa hivyo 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 hivyo. Kuwa ni mtu wa msimamo. You must be courageous. You must be determined kwamba it is Jesus and Jesus and Jesus alone. You must be courageous for you to be recommended. The Bible says ati aliye stadi wa kupiga kinubi tena ni mtu shujaa, hodari wa vita. Wakati simba anakuja, wakati wewe uko unachunga watoto, unaangalia hiyo kazi yako, ordination yako, unatembelea nani? Unashika simba, unararua. Dubu akija unamalizana naye. You must be courageous. Maana kuna simba wa saa hii. Wewe usiangalie simba mnyama. Ninaongea kuhusu simba wa fitina. Anapokuja, kama wewe ni mwanaume kama mimi, kuna simba mwingine wa skati fupi akipita mbele, zipu unafunga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unatembea ukijua kwamba my ordination hainiruhusu kuangalia kunasema mafrrr what. Hapana, angalia huko, toka yo. Bwana asifiwe sana. Mimi sijasema kitu.
Mfurumbanya.
Yaani unakuwa steadfast. Unaona Simon anatembea na mguu wake pole pole, wanakuja church. Na mama unaangalia Simon asipendukake nyuma akiangalia. Unajua macho inataka kupenduka kuangalia mafuru. So unaangalia. Lazima Simon ukue steadfast.
Angalia mbele.
Mbele, mbele, kaende, kaende. Focused.
Ni huyu nilichagua kati ya wanawake wote.
Amewazidi.
Amewazidi wote. Nayo nayo. Karibu sana mwingine. You must be courageous. Biblia inasema Daudi alikuwa shujaa hodari wa vita. So nimesema kwamba masimba ni wengi wa vitina, fisi. Nimesikia hata kuna CS mwingine ameita watu wengine fisi, sijui. Nimesikia tu.
Amewakula.
Na tena hao wengine wamejibu wamesema wao sisi tumekubali sisi ni fisi na tutaanza kukula wewe. Hiyo sasa hao wako courageous in that sector.
Yeah.
Sisi tukuwe courageous in our ordination. Bwana asifiwe sana. Number 5. Alex alisema nifike 10:20. Number 5. You must be a warrior. Ay, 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 ay. You must be, for you to be recommended in your ordination, katika upako wako, katika huo upako, kuwa warrior katika huo upako. Wewe ni muombaji, kuwa warrior katika uombaji. Wewe ni mwimbaji, kuwa warrior katika Bwana asifiwe sana.
Uimbaji.
That in that ordination, katika hiyo upako wako, you must be a warrior. Aha, number 6, for you to be recommended, ndiposa ukaweza kupendekezwa. Huo mstari unapoendelea unasema Bethlehem hodari wa vita anenaye kwa busara. So number 6, you must be prudent in your speech. You must be prudent in your speech. Yani lazima uwe mtu wa kunena kwa busara kama Daudi, ndiposa akapendekezwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimemuona Bwana amemuona alivyo. Ndiposa pia waseme tunaona Ebi anajua kuimba jinsi ameinuliwa. Lazima you must be prudent in your speech. Maneno yako pima. Biblia inasema vizuri, anenaye kwa busara. Na imeongezea mtu mzuri. Hiyo verse 18. Ambaye Bwana yupo pamoja, inaitwa relationship yake na Mungu iko sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Number 7, you must be prayerful for you to be recommended. Lazima uwe ni mtu wa maombi. Maombi. Unasikia bishop anasema tuombe, tuombe, wewe unaangalia unashika mkono mfuko. You must be prayerful. Ndiposa ukaweze kuwa recommended. Bwana asifiwe sana. Lastly, namba mwisho, number 8, I think so. You should be thankful. You should be thankful. Lazima uwe mtu wa kutoa shukurani. The Bible says in the book of 1 Thessalonians chapter number 5 verse 17 ya kwamba 17 ni pray continuously. Pray without ceasing. I want that verse 18. Verse 18 inasema give thanks in everything. In everything you should give thanks. Lazima ushukuru katika kila jambo. Ndiposa ukaweze kuwa kupendekezwa. Ndiposa ukaweze kusemekana kwamba tunamjua Madegwa, tunamjua Angel, tunamjua fulani, tunajua Rebecca anakuanga mwimbaji. Na Rebecca ni mtu anatembeanga vizuri kama amevaa macho yake nne polepole, anakuja kanisani mapema, anakuja na mke wa Simoni ni mtu tunamjua vizuri sana. Ni mtu anasukanga pisi yake vizuri, anavaa koti yake ya brown, anakuja kanisani kama ametembea polepole vizuri. Hata kama bwana yake anaimba akifanya fanya, lakini tunajua huyu ni wa nani? Bwana asifiwe sana. And you should give thanks in everything. Bwana asifiwe sana. Naonaga mwimbaji hapa mwingine hapo form 3. Kaka wanapigia kaka kasichana. Kama msichana mzuri kama mrembo. Kaniambia kako form 3. Lakini unaona kanapambana, kanapambana, kanaimba, kanataka kumtukuza, kanataka Mungu afanye kazi ndani yake. Bwana asifiwe sana. You give thanks in all that. Na Mungu anainuliwa. Bwana asifiwe sana. Ndiposa haya mambo yote yafanyike. Ndiposa ukaweza kuwa pendekezo. Mtu wa Mungu, unatembea katika njia ya nani? Ya Bwana.
Alivyoinuliwa. Uko sawa? Ameketi enzini, nimemuona Bwana alivyo, nimemuona Baba, Baba,
Nimemuona Bwana alivyoinuliwa.
yeah. Tuimbe tukimaanisha
Nimemuona Bwana ameketi enzini.
tuimbe Alivyo mzuri,
Nimemuona Bwana alivyoinuliwa.
Ah, Tuimbe
Nimemuona Bwana ameketi enzini.
oh, Baba,
Nimemuona Bwana alivyoinuliwa.
oh. Watu wa Mungu, nataka to focus. I want us to focus, to focus. Lazima tuangalie. Biblia inasema ninatazama mlimani mahali msaada wangu unatoka. So huyu mtu anayetazama mlimani, kutazama mahali msaada wake unatoka, ni mtu ambaye anaelewa kwamba Mungu wake ni nani. Na huo mstari is very powerful. Kitabu cha Zaburi nasema vizuri kwamba ninapotazama mlimani mahali msaada wangu unatoka, I know my help comes from God. Sikia vile anasema ati huyu Mungu ambaye kwamba ananisaidia, huyu Mungu halali wala hasinzii. I want to believe this morning you understand and you know who is your God. Kwamba if your God does not slumber, ya kwamba kama Mungu wako halali, asubuhi ya leo ni lazima utapendekezwa. Bwana asifiwe sana. The Bible says in the book of Daniel ya kwamba those who know their God, wale wanaomjua Mungu wao watafanya exploit, watafanya mambo makuu, watakuwa watu shujaa, watakuwa ni watu wakisema tunapita hapa tunapita, watakuwa ni watu ambao wakisema ni Yesu, ni Yesu, hawaangalii nyuma, hawababaiki. Kwa hivyo unapoimba nimemuona Bwana, hakikisha unamaanisha in your heart, in your spirit kwamba you have seen God this morning. Bwana asifiwe sana. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I say thank you. I lift your name high. Whatever you wanted to pass through, oh my Father, whatever you wanted to deposit in our hearts this morning, my Father, asante maana umeweza kupanda neno ndani ya mioyo zetu. Tunakushukuru, tunakupa sifa, tunakutukuza, tunakuinua. We adore you, Lord, because you are King in our hearts. Thank you for your word. Make it a fresh anointing in our hearts. Let it sprout out and bring forth and harvest to 100, 90, 60, even 30 to the glory of your name. Thank you, Lord, for we are going to be recommended this morning, this afternoon, today, tomorrow, and forever. We are going to be recommended because you have taught us this morning that we should walk in our ordination, that we should have good relationship with you, that we should be skillful in our ordination. We should understand our anointing, oh my Father, that our star must shine. For us to be recommended, oh Lord, you have taught us that we should be prayerful. We should give thanks. Asante asubuhi ya leo kwa wapendwa hawa. Kuna mtu hapa ni mgonjwa, Jehova anakuaminia kwa ugonjwa huu. Kuna mtu hapa anakuhitaji katika hali mbalimbali. Jehova Rabi, mnenee, mtendee, maana wewe ni Mungu. Wacha akaweze kupendekezwa katika jina safi la Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise